Hata kule umeenda umezurura, uone kanisa mzuri mno. Si umepata? Umejaribu kuendako kwa yake umekuta tu ni ujinga. Ambia hiyo watu. Hatusikii kutoka na tuko naye hiyo.
Hakuna kanisa huko nje naweka macho na
Pewa cheo. Watoto wacheni tu Yerusalemu beba watu. Unajua meli hii ya maji. Meli hii niambia watoto. Ibebangi watu bure. Meli ukiingia kwa meli mpaka huo unaenda Zambia ama unaenda kule kunaenda na meli. Sasa hii ni meli ya Mungu. Na nikawaimbia, mimi basi ya Mungu sasa imesimama. Waliotubu peke yao. Mimi fikira yangu tangu nikuokoe, Mungu akakuleta kwangu akaitwa wa mami. Nilikukamata mpaka siku Yesu atasema aniambie kwa nini uliacha mama yako kaitwa wangu. Na ngoja tu Mungu aniambie kwa nini uliwacha mama yako, dunia mzima ikakujua wewe ni wangu. Mungu akakulete wewe ni wangu. Na ninafurahianga. Nafurahianga nikiona naitwa wa mami. Alafu wa mami ile nilikusaa wawili. Tulikuwa tu wawili. Tulikuwa tu wawili kwa kiwa. Mimi nikisimama sikujua unakuja. Yesu alijua unakuja. Kanukikuja akaniambia msome. Nikakusoma. Kusoma ile ni kukata kitovu. Kukusukuma alafu kata kitovu. Nikakata kitovu. Kitovu inafunguanga na uzi. Mimi nikafunga na koti. Nikakubeba na mikono yote, kwani nawapenda. Hata ukiona mwenzako vile anapata shida na mpamba mpaka naacha hii story. Boma yake nafunika ile wanaonanga yote, wanaona mageni. Na nikaitwa Badilisha Maendeleo. Na sijui mnapanga. Unajua shetani ako na jeshi lake na askari wake. Nikakwambia Yesu naye ataipiga na stima. Vile umekosa kusikia ndivyo utakosa kusikia. Mimi ndio nitalea wewe mpaka dakika ya mwisho. Utasikia. Hiyo ni Yesu wa Nazareti. Ukishika fimbo, hiyo fimbo hutampiga nayo. Wakati wana wa Nuhu walitengeneza, wachukua Nuhu alitengeneza mnara wapate Mungu ashike Mungu mkono. Mungu alishika ile mshale akafunja ile makorofa, wakarudi wakaongea lugha isiyosikizana mpaka saa hii tusikizani na wasikizani, Muhindi anaongea Kihindi nini? Lugha yenu itakeuka lugha nyingi. Mwana baba yangu asema wewe ulikuwa mami wa Kawangware. Na ujue uko kwenu. Toka hapo ulikuwa mami wa Kawangware. Kile kilikutoa huko ni nini? Ulizaliwa tu ukijulikana wewe ni wangu. Na mimi nikatumwa tu nikuzae nikakuachia, nikakungoja na hamu na appetite. Na bado niko na appetite ya kuwalea. Wakiona vitendo ile nafanya, unatofautisha mimi na wahubiri wale nafikiria. Mhubiri mwingine anakuokoa Saulo, mpe pesa, mjengee nyumba, mnunulie gari. Mimi siko na hiyo. Aliniambia amenipa kwa tumbo yangu mtoto mgeni forever and forever. Hata keuka. Umechaguliwa, umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu.
Ule alitumwa na ule ametumwa. Kwanza mtoto wangu mweupe nana yule nilipatianga matawi 10 hapa, atabeba akisema naenda mtani. Sikae kama tena akipotea, sasa mnaona ako wapi? Ni wetu. Kama mtapendana, mimi nitawapenda. Kama hamutapendana, mimi siwataki. Mimi nalidanganya. Suruali ya mnabii nachukulianga kweli. Wa Mluhya na Mungu wa Mungu ni ule Mungu tu wa kila mtu. Na nikitumwa nilitumwa nitoe ukabila, nitoe ujinga kwa watu ya kusema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo. Ukifika pale patakatifu hakuna hiyo. Niliwaambia hii mwaka inaitwa nyamaza. Haijui Mkikuyu, haisikii Kikuyu, haisikii Kiingereza na haijui masomo hii mwaka, haijui cheo. Inafuruka tu kama nyamaza, kama ile nyoko naona inaingia na zingira mtu kama imenyamaza. Inafuruka wa masomo haijui, hasikii, inafuruka wa cheo. Nikamwambia hata wa cheo watakubali, watapandanga tukutuku, wengine watataka mkokoteni, suti haitatembeleka. Nikamwambia watakubali mtumba hii yetu, suti imenuka, suti imenu. Saa hii hakuna mtu anavaa suti. Nikamwambia polisi atawacha matirio yake ya upolisi bila kuambiwa. Na wewe nguo hii ya mami, kofia naenda tukijisikia wa mami, wa mami, wa mami. Sauli ni kitu kimetoka kwa Mungu muumba, akitachafuliwa tena, akitarudi nyuma tena. Yesu aliteswa kama matirio ya kwanza akachafuliwa, akapeleka kwa baba yake, akamfaliza upya neti niliwafaliza, hiyo kofia akamfaliza, akamwambia na watatembea hivyo vile walivyo, hakuna ule atachezea matirio ya utakatifu ya Roho Mtakatifu tena. Mtoto, hiyo kofia imeenda. Hii ni kitambulisho kinaitwa katani. Tulienda na nyinyi kuona Moi kama amekufa. Anasema wakatani pita, wakatani pita, wakatani pita. Ujue kofia ni nini? Kumbe inatambulika kama katani. Na ujue tena kwa kitabu inaandikwa katani. Na katani si kitu ya kuchezea. Na mjue ninaombanga. Apenda sipenda, amerudi akikuta Yerusalemu si yatima tena. Vile Yesu alisema yule atatoka kwake bila yeye kumtoa, atamfungia nje, atamponda ponda, asiharibu jina la Roho Mtakatifu. Yesu yule aliwaponya akiwa ndani yangu baada hajaku ako hai. Sasa wenyewe mtajiulizanga, mami wewe ni nani? Mteso uko wapi? Mimi ni wa Yesu. Mteso uko wapi? Uliitwa mwana wa mami. Nimewacha ujinga, nimewacha mambo mengi. Mimi nimependa.
Mtu mwingine angeona, angejua ni mimi niko. Mami amenitoa mahali pagumu. Ilikuwa ugonjwa mgongo ilikuwa kama natoka, macho ilikuwa kama na ioni, ilikuwa kama naongea. Nimeongea kwa jina la Mungu. Nguvu ya mami imefanya nimeongea. Nguvu ya mami imefanya nimeona. Nguvu ya mami imefanya
Alikuwa kipofu miaka 17.
mgongo ilipona.
Mgongo inatoka, mnajua ile plada ya mafi ilikuwa inatoka hiyo miaka 17. Ameanguka kifafa miaka 10 na
10 hadi 18
akianguka kifafa.
nikiendelea.
Alikuwa bubu
Nimeongea.
miaka 17.
Mami amenitoa mbali.
Alikuwa ananiita come back. Don't let your coat down. Wakurudi, usileti Mungu chini. Tumeona maajabu. Hii ni kanisa. Mtoto usipite msalaba. Walikuwa wanapita msalaba. Hata ina nyavu. Hawana. Mtoto wake vile huyu mama aliongelea kwa microphone Mako. Ilikuwa Mako. Kule mliniambia urefu unaanguka kifafa ilikuwa matanga gani? Ilikuwa matanga gani? Ya Mako ndiyo ilikuwa ya mrefu. Huyu mama ndiye aliongea akasema mtoto wake anaanguka kifafa, nikamwambia leo. Mami mtoto amepona. Tangu ingie umekaa miezi ngapi bila kuanguka? Saa hii. Miezi hajawahi anguka. Mami, mimi ndio Yesu alituma. Na mimi ndio nitatoa kwa mzigo yenu. Na amenirudisha na uzima ya maajabu. Amenirudisha wale atasimama na mimi tusimame tuone kile tulifanya tuitwe Yerusalemu. Na sasa hii ndio. Sasa hii ndio wakati. Wale walienda matanga, simameni mniambie ile mliona.
Mami.
Kila mtu alishangaa, hata Mungu yenyewe vile ulifanya vitu vyenyewe ulileta, si mayai, si kuku, si mahindi, kila kitu, hata ndizi mami alileta. Mami ubarikiwe sana, ile ulifanya hata watoto walishangaa kabisa mami.
Na nyinyi mnatembea kwa mwangaza. Angalia vile nimefanya, hakuna mami mwingine. Dawa nimepeleka x-ray mara ngapi? Asinge mtibu bila x-ray. Hata ule daktari alisema hawezi tibu bila x-ray. Maana yake hawezi jua kile kitu anatibu. Akatibu akamaliza x-ray kaonyesha mguu imepona haina shida. Kale kwa mgongo mifupa ile imelalia, akapewa madawa, akafanya akatengenezwa, ikawa hiyo mshipa akiwa nayo hakuna siku mguu itarudi na hakuna siku ataenda hospitali. Sasa amemaliza kila kitu imepita. Nimemtembeza mpaka kwa Makarasinga. Amemalizia kwa Makarasinga, ndio wametoa hiyo msipi walete kwa daktari. Daktari achukue, amepona. Nimemaliza kazi yangu.
Amen.
Ilipigwa x-ray. Sasa chakula ndio mtampatia kule chini. Ni padri msichana huyu. Sasa msimame mwambie daktari mama amesema msipi ya huyu kama imekuja pesa ndio hizi. Ilimalizia kapaki 4,500 apewe, na hiyo msipi usichelewe kufunga. Utaifunga, akitaka kulala ndio anakula. Hata
Nyumbani ulienda ulinipa mafuta nikapeleka kwa mtoto na mwenye alileta mafuta hiyo siku ya hiyo Yesu akaniambia mami
watapita.
nilipokuwa kwa gate, mwingine alikuwa anapita akaniona na hii picha yangu hivi, akaambia kiongozi, fungua fungua wapite aombee watoto. Nikasema asante sana. Kwa hivyo mami, pokea salamu za mjukuu wangu Inspector.
Asante. Uende mwambie daktari Jibu mpaka amepona. Tena mimi ndio niliambia daktari gonjwa yake ndio iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sindano nilikuwa nasema tunga hivi na hivi na hivi. Tunga hivi, fanya hivi. Na wa kitabu soma. Itengeneze iko kwa kweli. Kulipika bibika iko kwa kweli. Katenda iko kwa kweli. No. Yao imekuwa 0 and 0 na itakuwa mpaka siku ya sasa. Na mjue watoto hii watu. Msiwaweze kwa Mungu. Sisi ni wana wa ushindi, wana wa shukurani, wana wa furaha. Kwa maana neno limeshinda watu, nje ni kubaya, watoto wa mamii, sioni raha huko nje. Ni kubaya. Na Yerusalemu imesimama, badala ya mtukano ni kusifiwa. Wanaona malenge, miwa, nini. Mungu wa mamii ni mkubwa. Asante sana. Na soma mwanangu tena.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Natoa nashukuru kwa siku ya salama. Kwa sababu wangu na kazi ya kazi mami.
Uliona kazi yangu? Sasa makanisa itaisha ama hapana? Wangu nitalinda. Mungu umenirudisha. Nipe nguvu nikusaidie kazi. Yesu usiniache. Wabaya kanyaga chini vichwa vyao ishindwe. Mtoto hata ukiniacha mwenyewe utanirudia. Yesu toa. Mtoto hata ukiniacha mwenyewe utanirudia. Sauli hujaniacha ukiwa na mami mwingine kule unaenda. Kwa vile una mami mwingine kule unaenda, bado mimi nitakunyonyesha mpaka siku Yesu atarudi.
Bwana asifiwe tena. Kwa imani nasoma kitabu cha Zekaria mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ee Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Unasikia? Wale wabaya wote wanakosea Yerusalemu. Malaika anasema Bwana na akukemee. Bwana Yesu wa Yerusalemu akukemee utoke ushindwe. Hiyo ndio kitabu nimewakutia ndani. Inaruhusu. Rudia.
Nitarudia. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ee Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Bwana aliyechagua Yerusalemu. Kwa jina la Yesu akemee maadui wetu washindwe. Kwa jina la Yesu akemee washindwe washindwe. Yesu akemee kifo kwangu shindwa. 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 Yesu toa.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi chafu, vueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Mlitoa nguo zile mlikuja nazo. Nguo ya umalaya, ya ulevi, ya kutukanwa, ya kuonewa, ya kuchukiwa, ya makelele, mkaweka chini. Mkavalishwa nguo mpya inaitwa mtoto wa mama. Ya pili mkapewa uniform. Uchafu ikaondolewa.
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Mmevikwa mavazi watoto wa mama. Mavazi ya mapepo ya ukoo ya nini yote mapita pia imeenda. Mmevishwa mapya. Ukipita tu niona sema ule ni wa dada Mary. Ule ni wa dada Mary. Ule ni wa dada Mary. Mami wewe ni wangu. Ungekuwa mama yako ungekaa hapo. Wewe ni wangu.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Angalia vile mko kilemba kizuri. Kilemba kizuri kichwani, si ndio hiyo?
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake.
Akamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapohukumu nyumba yangu na utazidi zamani nawe utazidi nguo zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia katika usimamao karibu.
Kule mnaenda, Yesu awapatie nafasi ya kukaribia. Na mimi pia mnisaidie. Saidia kwetu kutuondoleenge adu. Saidia Yesu kwetu. Saidia Yesu kwetu kutupatia kile tunahitaji. Mungu abariki mama. Ng'ang'isha asije mwenyewe. Maanake hawezi kubali niende, nilikukaa, nikakulea, nikakuosha, unaitwa wa mami, umeng'ara, kurudi katoto kadogo, Mungu hawezi kubali. Lazima tang'anisha wale wanakuja na wale waliko hapa. Asante Yesu. Utuondolee maadui zetu wote. Wakichota mchanga yangu, waonyeshe Baba, wewe ulichota mchanga yangu nikizaliwa. Wakichota mchanga yangu washindwe. Choma. Choma. Kila umeleta kitu yangu choma. Uliroga Yesu toa. Kata. Mary Njoki riswa. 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 Toa. Kugonganisha. Iharibie. Wakemea katika jina la Yesu washindwe. Adui zetu washindwe. Somo zetu washindwe. Washindwe. Yake ishindwe. Yake ishindwe. Wangu washindwe. Yesu washindwe. Ishindwe riswa. Wale wako Baba vichwa vyao gonganisha. Yao choma. Yao tunga. Yao ishindwe. Kila ienda mtaa yako riswa. Yao riswa. Saidie mpaka dakika ya mwisho. Tusaidie Baba na utulinde. Neema yako tutawale. Tulinde dakika na dakika. Wakituroga washindwe.